Hey, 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 hey. Habari zenu. Najua wengine leo watajiuliza niko wapi, niko wapi, niko wapi? Niko Malindi pale ambapo ndege imeanguka pale na ikatenganisha kichwa ya watu pale, na hao lazima serikali ichukue majukumu, kila kitu serikali ndio wataenda kufanya. Manake hasara ambayo wao familia wamepata si hasara hivi hivi, wamepata hasara kubwa sana. Let's just let them rest in peace, their soul rest in peace, na najua haki itatendeka. Mbali na hiyo, that was not my topic. Mimi nataka kuongelelea kitu kidogo sana hapa ambayo Wamboi nilisikia akasema, Wamboi alisema pale ofisi pale Senior Deb's office pale wala wanafanya kazi, na alisema jambo ambayo ni ukweli kabisa. Kusema ukweli, wanaume wanafanana, akuwe mzungu, akuwe Muindia, akuwe Mswahili, akuwe Mjaluo, akuwe kabila yake, yani kila mwanaume ya wanga inafanana, ni kweli, but sio wote. Someone like me, I'm different. Different in terms of understanding, different in terms of hiyo maneno ingine, difference in terms of how I talk. So kila mtu ako venye Mungu alimuumba. Sijui sasa this my friend Dangadanga amesikia aje wakati ambao amesema hivyo. Dangadanga, umesikia aje akisema wanaume wote wanafanana? Inamaanisha Wamboi, by the way, wewe umejua aje? We are just at 22 years old. Hujaona mambo mengi kwa maisha sana, which can make you say wanaume wanafanana. Jaribu huyo dangadanga, maybe dangadanga ako tofauti. Sasa hizi heartbreak sio nzuri. Eh? Mwanaume ukipata yako, don't compare your man with the other men. Ukifanya hivyo itakuwa mbaya sana. Ukipata mwanaume wako, just take him the way umempata. But if kama unamcompare ni huyu anafanana na yule, huyu anafanana na yule, wanafanana kivipi? You know, you need to differentiate there. Ukisema wanaume wote wanafanana, wanafanana aje? Wanafanana kireason ama wanafanana kivipi yani? Kama ukisema wanaume wanafanana, you need to be specific. Useme mwanaume wanafanana juu ya hii na hii. Kama wanafanana ki private part, hata ni tofauti. Wengine wako na ile ndogo, hata nasikia wasichana wengine wanasema, "Aya, kiti yako ndogo hii hata anifanyie lolote, ndio maana naenda kwa mwingine." Sasa usiseme wanaume wanafanana. Unataka kuniambia Dave anafanana na wale wakina brother wake Fred kireason? Kusema ukweli, even in terms of loving, wanaume wako tofauti. So kama ulitreatiwa na mwanaume wako mbaya, don't compare him with another man. Hiyo nao utakuwa unakosea. Kama mimi nilikuwa na girlfriend nikamtreat vibaya, so this my ex girlfriend is going to compare me with another man. Hey, kitu yule alinifanyia, siwezi amini. Kitu yule alinifanyia, siwezi rudi. Wanaume watu wanafanana. Unajua ukisema wanaume na watu wanafanana, kama watu wangekuwa naishi hivyo, hakuna mwenye angekuwa na bibi, hakuna mwenye angekuwa na bwana. Maanake kuna wanaume wote wanafanana. Lakini ukisema kicharacter, character hiyo pia kuna tofauti. Huwezi sema US guy anafanana na Mwafrika. Kivipi? Wako tofauti. Hata wasichana wako tofauti. Kuna wale wasichana wako na roho ya kuishi na mwanaume, lakini kuna wengine hawana hiyo time ya kuishi na mwanaume. So there, Wamboi, you must rectify. Don't feel dangadanga naona amejitokeza, the first man in Africa ambaye amejitokeza amenunua. By the way, Dangadanga is the first man in Africa ambaye amenunua gift ya surprise live on camera, and is also the first man ambaye anapelekea mwanamke gift yake pale na mwanamke ameshajua anapelekewa nini. He's the first man. So kupata mwanaume kama huyu ni ngumu sana. So usiseme wanaume wanafanana. Dangadanga, there you need to rectify. Hapo hukufanya poa by the way. Otherwise bado tutasukuma sukuma hivyo, lakini nakuacha nikisema wanaume wako tofauti, wanawake wako tofauti.